Wa elimu na vile vile sekta nzima ya elimu. Yote hayo ni baadaye mwendo wa saa 5, lakini kwa sasa tunazo taarifa chungu nzima, na nataka nikuarifu kwamba tutakuwa tunaungana naye mwanahabari wetu Crispin Otieno, yuko katika kaunti ya Kisii hivi sasa, yuko katika shule moja, atatujuza ni shule gani, lakini kama tunavyofahamu ni kwamba wazazi wengi hii leo wamepeleka wanafunzi wao au watoto wao katika shule kadha wa kadha baada ya kuanzishwa rasmi kwa masomo ya sekondari ya msingi. Hebu tuungane naye Crispin Otieno atueleze mengi kuhusiana na mapokezi ya wanafunzi hao na vile vile matumaini sio tu kwa wazazi bali pia kwa wanafunzi na hata walimu. Crispin Otieno.
Naam, Nimrod, ulivyosema, nipo ndani ya shule ya msingi ya Kari, hii ikiwa ni shule ambayo ina idadi kubwa ya wanafunzi katika kaunti hii ya Kisii, na hapa nilipo nipo tu katika mojawapo ya madarasa ambapo shughuli ya kusajili wale wanafunzi wa sekondari msingi pamoja na wazazi wamefika hapa. Nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo taswira ilivyo hapa, kwani wazazi ndani ya shule hii wamefika kwa idadi kubwa sana. Na kama unavyotizama hapa upande wangu wa kushoto, hivi ndivyo hali ilivyo. Kila mzazi amefika hapa ili angalau kuona mwanao awe akiwa anasajiliwa kama mwanafunzi wa kidato ama mwanafunzi wa gredi ya 7 ambayo pia inajulikana kama sekondari msingi. Kama unavyotizama hapa, hii ndio mlolongo. Mlolongo huu ndio wanafunzi wameweka, wazazi wameweka hapa ili kusajili wanao. Nataka tu kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii atuambie tu hali mpaka sasa ikoje, matayarisho ya kukaribisha wanafunzi wa sekondari msingi mpaka sasa yamefika wapi?
Ya, kwa jina mimi naitwa Abed Maseno, mimi ndio mwalimu mkuu wa Kari DB Primary School formerly, but currently we have Kari School Junior Secondary School. Siku ya leo tumejipanga vizuri. Kama tunavyoangalia pale tuko na desk mbalimbali ya kupokea watoto. Tuko na desk mbalimbali ya kupokea watoto wageni na wazazi wetu wamepanga foleni pale, wanajaribu to register the children because we are registering the children kama watoto wageni ambao wanaingia junior secondary school. Attendance kwa siku ya leo naweza kusema imekuwa more than 50%. Actually it's more than 50% so that tunashukuru Mungu sababu watoto wetu vile walienda nyumbani, wale waliokuwa grade 7 who are around 200, grade 6 rather, wamemanage kurudi karibu wote na kwa sasa wako shuleni.
Na tunaona, hebu tuambie labda mpaka sasa umeweza kupata sare rasmi za wanafunzi wa sekondari msingi na wanapaswa kufanya nini? Wale ambao wanasajiliwa ndani ya shule hii, wazazi wanapaswa kuwa na nini haswa?
Ya, vile tunavyoangalia maybe tukimulika upande ule kidogo, tuko na sare mpya ya shule ya junior secondary, na hii sare tuliwahi kuketi na board of management last week, tukakubaliana sare yetu, na ni sare mzuri. Wavulana wamevalia trouser vizuri, na ukweli kabisa wamefurahia. Watoto wamefurahia, wamefurahia. Na wale watoto wetu wasichana pia wameweza kuvalia skirt for the very first time and they are very excited and we thank God for that. Na pia kutoka na zile guidelines tulizopewa na wakubwa wetu wa Ministry of Education, our sub county director and the county director, tuliambiwa watoto waweze kuvalia sare ambayo inaonyesha utofauti kabisa na ile sare ambayo ilikuwa ya primary school. Na kwa sasa naweza kusema tulimanage kuketi tukaadapt sare mzuri, na kwa sasa and I think tumejiandaa.
Asante sana. Kabla tujaonyesha sare za wanafunzi, nataka tu kuzungumza na baadhi ya wazazi ambao wamefika hapa kusajili wanao kama wanafunzi wa shule za sekondari msingi. Tuambie unaitwa nani, alafu mpaka sasa maandalizi yakoje unapoendelea na shughuli hii ya kusajili mwanao?
Mimi naitwa Ruben Ombongi, ni mzazi wa shule hii. Watoto wetu wamejiandaa vizuri na tumewapanga na walimu wanatupanga vizuri. Naona tunaendelea kuwaadjust vizuri. So sasa tunaendelea vizuri sana. Sana.
Tunaye mwingine hapa, tuambie unaitwa nani, umetoka wapi, na mpaka sasa wewe kama mzazi wa shule ya sekondari msingi, maoni yako ni yapi?
Kwa maoni yangu, kwa majina yangu ninaitwa Martha Bosire. Mimi ni mzazi wa shule ya Kari. Niko na mtoto wa Junior Secondary School. Naona mpangilio iko kwa madarasa, walimu wanaendelea kutushughulikia na watoto wamejipanga, walimu pia wamejipanga, mwalimu mkuu pia na yeye anaendelea kushughulikia wazazi kwa watoto wote, anaendelea kuwashughulikia.
Tunaona umebeba baadhi ya stakabadhi hapa. Hapa mkifika mnaitishwa nini?
Tunaitishwa birth certificate, Photocopy ya ID, vitabu, dictionary, kamusi na atlas, pia na vikombe ya mtoto anaenda lunch na sahani.
Asante sana. Wacha tuzungumze na wazazi wengine hapa, tuambie umetoka wapi? Tunaona umebeba vitabu. Tuambie wewe unatoka wapi na mpaka sasa unahisi kila kitu kishwari?
Kwa majina naitwa Bernard Manwa, mimi ni mwanafunzi, ni mwalimu mzazi wa hii shule. Nimejipanga vile tulikuwa tumepewa jia.
Alafu labda kuna changamoto wewe kama mzazi ambazo umekumbana nazo?
Changamoto ni kidogo, ile time tulipewa ndio kidogo kwa majia ya mavazi. Alafu na hizi vitu zingine naambiwa tunaweza pata zingine ziko, zingine umepata ziko.
Sawa sawa. Tunayo wengine hapa kuja katika runinga ya Citizen, tuambie unaitwa nani? Wewe kama mzazi matayarisho yako yakoje?
Mimi kwa majina anajulikana kama Isaac Nyamayeria. Na ni mzazi katika hii shule ya Kari Primary ambapo tumejipanga, japo muda ulikuwa mdogo, tumejiharakisha ili tuweze kuthibitisha kila kitu kiko shwari na kimeingia sawa. Kwa kweli mchezo ulianza mapema kidogo ya kuadmit hawa watoto wetu katika shule ya Kari Junior Secondary School. Na unaona maandalizi iko shwari na tunafanya vyema.
Asante sana.
Asante.
Tunaye pia ambaye ni mwakilishi wa bodi ya shule hii. Hebu tuambie kabla kuafikiana kuwa na sare fulani ya shule hii, je, hali imekuwaje wewe kama labda mwenyekiti wa bodi hiyo ama mmoja wa wale ambao wanaketi katika bodi ya shule hii ya Kari?
Kwa majina mimi ni Pius Abuki, ni mmoja wao wa Board of Management ya shule ya Kari. Hasa challenge ambayo tumekuwa nayo hata wazazi wetu ni hali ya kujipanga kununua sare za shule, kwa sababu hawakuwa wametarajia. Wengi wao walikuwa wamejipanga kivingine, lakini mambo imebadilika. Lakini hasa ninaona wazazi wetu wanaendelea kuhangaika hapa na pale na wanaendelea kujitayarisha, na ninaona mambo yao inaendelea kuwa sawasawa.
Hebu tuambie labda katika shule hii kuna wale pia ambao wametoka shule zingine kama zile shule za feeder school ambao wameletwa hapa.
Sasa challenge ambayo tuko nayo kwa vile hatuna madarasa ya kutosha, lakini tumeona wazazi wengine wamemiminika hapa kutoka mashule zingine ambao wametransfer watoto kutoka shule zingine. Kwa hivyo ni changamoto hasa kwa hao wazazi ambao wanaingia, kwa sababu sisi hasa kama shule ya Kari hatuna madarasa ya kutosha.
Asante sana. Tunaye pia mwingine hapa, utatuambia unaitwa nani? Mpaka sasa labda mtoto wako ameweza kusajiliwa rasmi.
Mtoto wangu ameshasajiliwa kwa majina, anaitwa Wilfred Mkukari, niko katika shule ya Kari ambaye tumejipanga vizuri, maana changamoto ambaye tumepata hapa ni moja, sababu serikali haikutuambia mapema tuanze kujipanga, na uzuri sasa vile nimeona serikali kitu ambayo ilifanya mzuri ni ile haikutulipisha school fees. Hiyo ndio ingekuwa shida sana.
Asante sana. Asante sana. Na ulivyosikia hapo Nimrod, ndivyo hali ilivyo. Hawa tu ndio wanafunzi kutoka shule hii ambao wanajiunga na shule ama wanaojiunga na shule ya sekondari msingi. Hii ndio sare rasmi ya shule ya msingi hii ya junior secondary katika shule hii ya Kari, na ni swala ambalo tutakuwa tunaendelea kuifuatilia kwa karibu, na hapo baadaye muda mfupi kutoka sasa tutakuwa tukizungumza na afisa msimamizi wa masuala ya elimu kaunti ya Kisii Pius Ngoma aweze kutuelezea tu vile hali ilivyo katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo nitakuwa nikiacha hapo kwa sasa, kwako tena Nimrod.
Naam, asante sana Crispin Otieno huyo akiarifu mengi tu kuhusiana na wanafunzi wakiwa wameandamana na wazazi wao.